Waebrania sura ya 10 mstari 23 inatusii tusiache kuungama tumaini letu, tusiache kukiri tumaini letu. Tumaini letu kwa sisi tuliopokea zawadi ya kipawa cha neema ya wokovu ni Yesu Kristo, kile ambacho alichokifanya ambao ni kazi ya msalaba. Tumefanyika kuwa ni wanufaikaji wa kile Kristo Yesu alichokifanya. Nguvu yetu kama kanisa, kama familia ya Mungu ni kukiri kile Kristo alichofanya juu ya maisha yetu. Hatutaona uhalisia wa nguvu ya Mungu nje ya ukiri. Tunapokuwa tunaungama au tunakiri tumaini letu ambalo ni Yesu Kristo, vitu vinajidhihirisha katika ulimwengu wa roho, vinakuwa dhahiri katika ulimwengu wa damu na nyama. Utajiuliza kwa nini watu wakikaa au wakitaka kuwekwa katika nafasi au majukumu fulani huwa wanapewa maandiko ya kukiri. Kwa nini wanatamkishwa? Ili waingie katika hiyo nafasi, iwe ni kisiasa, iwe katika mambo ya jadi tradition, iwe katika mambo ya kuingia daraja fulani la elimu, iwe ni hata imani au kazi. Kwa nini mtu anapewa tamko analikiri kwa kinywa chake? Tunakiri matamko ili kile kilichoandikwa, kilichotamkiwa na kuandikwa kiweze kuishi na sisi. Tamko linatutambulisha na linatuweka katika nafasi na katika uhalisia. Tunapokuwa tunakiri, tunatangaza kwamba tumekubali kuwa vile ambavyo tamko linasema sisi tuwe. Kwa hiyo, kwa wale ambao wamefanyika kuwa ni familia ya Mungu, walikuwa wana wa Mungu au tumekuwa na kufanyika kuwa wana Mungu kupitia ukiri kwa kile tulichokiamini ndani ya mioyo yetu. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 inasema tunapokuwa tunalikiri kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana na kwamba Mungu alimfufua katika wafu, tunapokea wokovu. Lipo jina moja tu ambalo katika hilo jina Paulo anaandikia Wafilipi kwenye Wafilipi 2:9 mpaka 11, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Tunapokuwa tunakiri jina la Yesu Kristo, tunakiri tumaini letu, kile Kristo alichotufanyia. Nguvu yetu tunapokuwa tunatoa matangazo ya kinabii, tunakuwa tunatangaza ahadi ya Mungu au wazo la Mungu au neno la Mungu liwe halisi kwenye maisha yetu. Kile Mungu alichotuahidi akitakaa kiwe halisi mpaka tukikiri kukitangaza, ndipo kinafanyika kuwa ni halisi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anamwangalia mtu mmoja anayezijua ahadi za Mungu, anayezitambua na kuzikubali ndani yake. Anapokuwa anazikiri, zinafanyika kuwa ni kitu halisi. Hatutakaa tuone udhihirisho wa nguvu ya Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu nje ya ukiri. Tunapokuwa tunakiri, cha kwanza tunainua imani yetu katika Kristo Yesu, maana imani huja kwa kusikia. Tunapokuwa tunakiri, tunazidi kuumba imani yetu ndani yetu. Tunapokuwa tunakiri, tunaipractice ile mamlaka, ile mandate ya kimungu kwenye maisha yetu. Tunafanya ule uhalisia wa Mungu uweze kuwa dhahiri ndani yetu, na tunafanya utambulisho wetu katika Kristo Yesu kuwa dhahiri. Mungu awabariki wote. Shalom. God bless you.